Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tangu RUWASA ianze kazi mwaka jana tarehe 1 Julai, kasi ni nzuri sana, na huu mradi ambao umeuzungumzia tunauita mradi wa programu endelevu ya usambazaji maji vijijini ambayo inatekelezwa kwa shilingi bilioni 800 ikiwa ni mkopo kutoka Benki ya Dunia na inakwenda kwenye mikoa 17 na halmashauri 86, na tumesaini mikataba hivi karibuni na juzi wamesaini mkataba wa vifaa kama alivyosema. Kwa kasi ni nzuri sana, na mimi niwahimize viongozi wote wa RUWASA nchi nzima na wa sekta maji kwa ujumla kwamba katika kipindi hiki cha uchaguzi kuna kujisahau. Serikali ipo kazini na utekelezaji wa miradi uendelee kwa kasi zaidi katika kipindi hiki ambacho viongozi wa kitaifa wa kisiasa wapo katika muda wa kampeni. Sasa wao hawapo katika uchaguzi, wapo katika kampeni, wasije wakalala kwa sababu kipindi cha uchaguzi. Kasi iongezeke, serikali inaendelea kuhudumia wananchi na mipango yetu ipo pale pale kwamba ifikapo mwisho wa mwaka huu angalau vijijini tuwe na asilimia 85. Kwa kasi hii tutafika. Lakini la pili nishukuru sana kwamba mabomba yote tunayoona haya, wamenunua mabomba nchi nzima zaidi ya mabomba na vifaa vingine zaidi ya bilioni 20, na mabomba yote haya tumeyanunua hapa hapa Tanzania kwenye viwanda vyetu vya ndani. Inamaanisha kwamba tumetunza na kukuza uchumi wetu, tumelinda ajira za watu wetu, tumelinda viwanda vyetu na tumechagiza sera kubwa ya Mheshimiwa Rais ya viwanda, kujenga uchumi wa viwanda hapa Tanzania. Kwa hivyo RUWASA, mkurugenzi mkuu, muendelee utaratibu kwamba kwa kweli hizi kazi tuwape viwanda vyetu hapa ndani, mabomba tununue hapa ndani, vifaa vya maji vinunuliwe hapa ndani, miradi hii inayokwenda vijijini tuajiri watu wetu hapo ndani, ili tukuze ajira, tukuze uchumi, tulinde viwanda vyetu, na hii fedha ambayo tunaipata kutoka mikopo mbalimbali tunakopa serikali isirudi nje, ibaki hapa hapa Tanzania. Hapa Tanzania tuna changamoto katika mikoa kama mitano sita: Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Mara, Simiyu. Hii ni mikoa ambayo kirasilimali za maji tunasema ni mikoa ambayo ni mikoa kame, ina changamoto za kupata maji, kupata mvua kidogo, kwa hivyo maji ni kidogo sana, na kwa kiasi kubwa tunategemea maji chini ya ardhi. Bahati nzuri kwa mikoa ya Tabora, Shinyanga, Simiyu tumeshatatua, na Mara pia tumetatua changamoto hii kwa kutumia rasilimali yetu ya maji kubwa ya Lake Victoria, na maji ya Ziwa Victoria tumeyafikisha mpaka Igunga, yameshakamilika na wananchi wa Igunga tayari wanapata maji kutoka Ziwa Victoria. Mwaka huu wizara inafanya utafiti mkubwa na kufanya usanifu wa mradi mkubwa wa maji wa kuchukua maji kutoka Ziwa Victoria kupeleka Dodoma kupitia Singida, na ipo katika bajeti yetu. Tunaamini katika miaka 5 ijayo mikoa ya Singida na Dodoma inaweza ikapata maji kutoka Ziwa Victoria.
Kwa kweli tumekuja hapa kushuhudia tukio au hafla ya kupokea mabomba. Mabomba haya katika mkoa wa Singida ni sehemu ya utekelezaji wa programu kubwa inayotekelezwa kwa nchi nzima katika mikoa 17 na Singida ikiwa ni mojawapo ya hiyo mikoa. Na kama mtakumbuka, tarehe 8 mwezi huu wa Juni tukiwa mjini Dodoma mbele ya naibu waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso na PROFESA Kitila Mkumbo katibu mkuu, walishuhudia utiaji wa saini wa mikataba 11. Mikataba hiyo 7 ilikuwa ya mabomba, ya ununuzi wa mabomba, na makampuni matatu ya hapa hapa nchini yanayozalisha mabomba yalipewa zabuni hiyo ya ununuzi wa mabomba. Lakini pia kwa kuna makampuni mengine manne, makampuni mawili ambayo yalikuwa na section mbili za kusupply pump kwa ajili ya miji yote, mikoa yote 17. Na kama nilivyoeleza wakati ule kwamba kupitia ununuzi huo tuliweza kuokoa takriban bilioni 8.4 fedha za Kitanzania ambazo tungeenda kwa mchakato ule wa kawaida huenda hizo fedha tusingeziokoa. Kwa hiyo tuko hapa kama kielelezo kwamba kile tulichokuwa tukikiongea ndicho sasa tunaanza kukiona. Ni sehemu tu ya utekelezaji wa yale tulio ya saini tuliyoiweka kule Dodoma. Na nitumie fursa hii kwa kweli kuwapongeza sana, kumpongeza mzabuni Pipe Industry kwa sababu katika kipindi ukiangalia tangu tarehe 8 mpaka leo Ameshaweza kusambaza, nadhani ameshamaliza mkoa wa Songwe. Kule tuliwaambia waanze kule kwa sababu kwa maana ya ujenzi uliokuwa umeshafikia, walichokuwa wanahitaji ni kupata mabomba, kuyafukia na maji, wananchi waanze kupata maji. Kwa hiyo waanze kupata maji. Na mkoa uliokuwa unafuata ni mkoa wa Singida. Na kama regional manager au manager mkoa alivyosema, coverage ya Singida bado ni ndogo. Huduma ya maji ukilinganisha na wastani wa kitaifa. Sasa hivi wastani wa kitaifa upatikanaji wa huduma ya maji vijijini ni asilimia 70 na ushe. Lakini wao wastani sasa hivi ni asilimia 52. Sasa tulikuwa tumemwagiza sisi RUWASA makao makuu, manager mkoa aharakishe sana utekelezaji wa miradi ya maji, aende kasi. Na nashukuru kwamba amejitahidi kwenda kasi, na ndio maana tulimwomba mzabuni sehemu ya pili ya kuleta mabomba iwe katika mkoa wa Singida. Na hata kupitia fedha ambayo tumeiokoa, hiyo fedha tutamwagiza aibue miradi mingine ili tuikimbize mkoa wa Singida, coverage nayo iweze kupanda juu kama wenzao walivyo, kwa sababu lengo letu sisi tunataka ifikapo Disemba mwaka huu wastani wa upatikanaji wa huduma ya maji katika vijiji katika nchi yetu umefikia angalau asilimia 85.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.